Baba yetu Yesu Kristu apewe sifa, apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Consolata Francis, nimeokoka na Baba yetu Yesu Kristu amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Na leo ningependa kufundisha juu ya majaribu ya nyakati za mwisho. Na kabla nifundishe juu ya majaribu ya nyakati za mwisho, tafadhali mkiona jaribu lolote, naombeni mkapate, usiweze kukata tamaa, ukapate kuwa na subira na uzidi kuomba, kwa maana kila mmoja duniani ataweza kujaribiwa. Na pia naombeni mkapate kuangalia video zangu ambazo nimeweza kufichulia watu wa Kenya. Kuna siri mingi mahali pale ambazo Baba yetu Yesu Kristo aliweza kunipatia ili nikapate kufichulia watu wa Kenya, kwa maana hayo mafundisho hakuna mmoja mtu huwa ananiandikia wala sikuweza kusomea katika kwa Bible School, bali ni Baba yetu Yesu Kristo huwa ananiongoza kupitia Roho Mtakatifu. So naombeni mkapate kuangalia video zangu na mkapate kushare na majirani na mkapate kushare na familia, ndio ili mkapate kuokoa na wengine na moto mkali wa jehanamu. Kuna hizi siri ambazo ziko mahali pale. Kuna siri ya bendera zote za dunia nzima ambazo zinapatikana Kibarani Mombasa. Baba yetu Yesu Kristo kunifichulia hizi siri, alikuwa ananionyesha ya kwamba nikapate kufichulia watu ili wakapate kujiandaa, kwa maana siku zinakaribia. So wewe umejiandaa vipi? Labda Wakristo wako makanisani na bado wanaendelea kufanya uovu. Sasa sio wakati wa kufanya uovu, ni wakati wa kumrudia Baba yetu Yesu Kristo ili akaweze kuokoa na majaribu ambayo watu ataweza kujaribiwa kote dunia nzima. Huwa pia nahubiria habari njema Waislamu wote ambaye wananitazama. Sasa si wakati wa kumtegemea Muhammad, bali ni wakati wa kumrudia Baba yetu Yesu Kristo, kwa maana ndio njia pekee ya kumfikia Baba yetu wa mbinguni. So ni wakati wa kumrudia Baba yetu Yesu Kristo ili akaweze kuokoa na moto mkali wa jehanamu. Baba yetu Yesu Kristo ni yeye pekee aliweza kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi sote wanadamu. So Baba yetu Yesu Kristo alikufa na akaweza kufufuka. Sijui kama kuna mahali Muhammad aliweza kukufa na akaweza kufufuka. So ni wakati wa kumrudia Baba yetu Yesu Kristo. Labda umeweza kuzaliwa kwa dini, ukapata dini inaendelea na ukaweza kushirikishwa kutumikia kuingia kwa Uislamu na wazazi wako. Kwa maana Waislamu wanakuanga na dini yao inakuanga kali, na sana sana watoto wadogo huwa wanajipata wameanza kufundishwa dini na mapema. Labda uliweza kuingia dini katika ukiwa mtoto mdogo, naomba ukapate kumrudia Baba yetu Yesu Kristo, kwa maana siku zinakaribia na mbele yetu kuna moto mkali wa jehanamu. So naombeni mkapate kuangalia zile siri zote mahali pale na mkapate kujiandaa na kujiweka tayari, kwa maana wakati umefika wa kujaribiwa kwa kila mmoja duniani. Wacha tusome maandiko.